Ukilinganisha kufundisha wanafunzi ambao hawakujua Kiswahili kabisa na kufundisha mtu aliye na msingi wa Kiswahili kutoka chekechea, ni ufundishaji upi rahisi?
Ufundishaji wote ni halisi kwa sababu unafundisha mtu kulingana na lengo, unamfundisha kwa lengo gani. Wale ambao tayari wana msingi, labda kama hapa Kenya, wanasoma Kiswahili ili waweze kufanya mitihani, ili waweze kuelewa jinsi Kiswahili kilivyo kwa undani zaidi, wanaelewa sarufi. Lakini pale Marekani tunawafundisha wanafunzi ambao wanaanza kabisa, hawana lolote, hawajui chochote kuhusu Kiswahili. Kwa hivyo unawafundisha kama vile salamu, kujitambulisha, ili mwisho wa siku waweze kujieleza kwa Kiswahili. Kwa hivyo masomo yote yale yana maana, yana malengo tofauti, lakini yote ni mazuri. Ndiyo.
Ni gani ngumu?
Kwa kweli inategemea na mwalimu alivyotayarishwa. Hapa Kenya tunavyotayarisha walimu wetu ni tofauti kidogo kwa sababu wanatayarishwa kufundisha wanafunzi ambao tayari wanazungumza Kiswahili. Kwa hivyo wanafundisha sana sarufi na kuelewa lugha zaidi ya kuzungumza. Yaani wanafunzi darasani si lazima wazungumze sana kwa sababu tayari wanajua lugha yenyewe. Pale Marekani ni tofauti. Kwa hivyo mwalimu anahitaji kutayarishwa kwa njia tofauti. Anahitaji kufundishwa jinsi ya kuwafundisha hawa wanafunzi ambao hawajui Kiswahili chochote. Unafaa kwenda polepole kwa mfano, unafaa kuwapa misamiati michache kwa wakati. Huwezi kuwafundisha mambo mengi sana kwa wakati mmoja kwa sababu hawatakumbuka. Pia pale Marekani tunarudia rudia sana, tunarudia sana. Unawafundisha wa Marekani kama vile unawafundisha watoto wa chekechea hapa nyumbani. Ndiyo.